Kuna hali kwenye maisha yetu lazima tuidai. Ndugu zetu hawezi kutupa majibu. Tutaishia tu kwa mimi hawakunisomesha. Issue sio kusomesha. Kuna kitu Mungu amewekeza ambacho ni zaidi ya kusoma wewe. Mimi wazazi wangu waliniacha, issue sio kukuacha, dai kile unachokitaka. Ndio maana naambiaga kufa maskini ni dhambi, kuzaliwa maskini sio dhambi. Ndio mwenzangu mwambie kufa maskini ndio dhambi sasa. Kuzaliwa maskini sio dhambi. Wewe una dhambi kubwa wewe. Kwa nini? Kwa sababu bado una nafasi wewe ya kupambana. Bado una nafasi ya kumsikia Mungu. Bado una nafasi ya kujifunza, nafasi ya kusoma neno la Mungu, kujua kuna wengine hawakusoma ila Mungu aliwainua. Kama ulizeni Daudi alikuwa anachunga mbuzi kule, kwani alikuwa amesoma, lakini baadaye akawa mfalme. Oh, kumbe usilalamike, dai haki yako kwa jina la Yesu. Dai urejeshe kile kilicho chako. Sema amen. Ehe.
Lakini Daudi alijipa moyo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Daudi akamwambia kuhani Abiathari mwana wa Ahimeleki, niletee kizibao cha kuhani.
Ehe. Kwenye Biblia kawaida utasikia wanasema niletee naivela. Si ndio ameandika? Kwa naivela ni nini?
Abiathari akampelekea.
Kizibao cha kikuhani. Tuna vizibao vyetu.
Abiathari akampelekea. Daudi akamwomba Mwenyezi Mungu.
Hatua ya Daudi kwenda kwa Mungu ni kuanza kujua haki zake kwamba hao watu wanatakiwa kurudishwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Akamwomba Mwenyezi Mungu shauri, je, genge hili nilifuate? Na je, nitalikamata?
Mungu akamwambia
Mwenyezi Mungu akajibu, lifuate, kwani utalipata na kuwaokoa hao walio.
utalipata na kuwaokoa hao waliofanyaje? Hebu ashumu Daudi angeendelea kulia pale, anasema ni mapenzi ya Mungu, wametekwa. Bwana wajua tu wametekwa, yaani au wanakufa kwa magonjwa, ni Mungu ameruhusu. Watu wa Mungu vingine sio Mungu, lazima tudai haki zetu kwa jina. Sema kwa jina la Yesu, kila kilichoibiwa kwa nguvu ya Bwana, kwa nguvu ya Bwana ya urejesho, kile jina la Yesu, kirejeshwe kwa jina la Yesu, kirejeshwe kwa jina la Yesu. Sema ile kiu yangu ya maombi, ile kiu yangu ya kumpenda Mungu iliyokuweko toka ndani, niliyokuwa naiona tangu zamani, lakini sasa siioni, ninajua imeibwa. Sema rejesha kwa jina la Yesu. Sema rejesha kwa jina. Na wewe ni shahidi, kuna picha imeshapotea ndani yako, si ndivyo? Kadri siku zinavyoenda, kuna picha imeanza kupotea. Kadri siku zinavyoenda, kuna mtu hapa nimuulize swali. Wakati unaokoka na sasa, wapi ulikuwa na bidii? Sema tu kweli. Kuna watu walikuwa wanashinda kanisani, si ndivyo watu wa Mungu? Yaani wakati ameokoka, lakini alipozoea wokovu na shetani akanyang'anya. Sasa hivi anakuja kanisani sasa, wakati nataka kuja kanisani, we akaja baba mkwe. Sasa wewe kwa mchungaji, wewe unavyoona unaweza kumwacha baba mkwe? Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yoel 2:25, malizia hapo. Kitabu cha Yoel 2:25 anasemaje?
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa,
Sema e Bwana, nirejeshe miaka iliyoliwa kwenye uchumi wangu, nirejeshe miaka iliyoliwa yangu, nirejeshe miaka iliyoliwa kwenye huduma yangu, nirejeshe liwa kwa uzao wangu, kwa jina la Yesu. Anasema nami nitafanya.
nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Haya ni madude, ni mali yanayokula.
Iliyoliwa nzige, na parare na madumadu na tunutu.
Na parare na madumadu na tunutu.
Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi huu na mwezi wa 12, Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Lile ulilokuwa nalo ndani Bwana alirejeshe kwa jina la Yesu. Ile hali ya uchumi uliyokuwa nayo kubwa, Bwana airejeshe kwa jina la Yesu. Wewe ni bilionea ujae kwa jina la Yesu. Wewe ni milionea ujae kwa jina la Yesu. Na Jumapili, nini nilisema jana? Ni lini? Ni Ijumaa, si ndivyo? Kuna watu wanaamini hapa wana neema ya ubilionea hapa. Amen. Kuwepo Ijumaa. Narudia, ambao hawakuwepo Ijumaa. Kuna watu wanaamini ndani yao Mungu amewekeza umilionea, ubilionea hapa. Hebu inua mikono nikuone. Unaamini? Unaamini kabisa? Simama hivyo kwa umeamini. Nimezungumza na hao wengine ambao hawakuwepo Ijumaa. Simama hivyo kwa umeamini. Unaamini kabisa? Iko ndani yako hiyo. Na unaamini kabisa nikitamka itakuwa. Unaamini kutoka moyoni. Ili uone Mungu anachokifanya. Naomba tukinanda itulie kwanza. Mungu anataka arejeshe hiyo hali. Kama umepitia hasara nyingi, kama umepitia mambo mengi, Bwana anakurejeshea hiyo, na wewe ni bilionea kwa jina la Yesu. Inua tu mikono, Mungu inakugusa hapo hapo. Yes, Roho Mtakatifu tayari kuna watu wanaanza kuguswa. 1, 2, ninaachilia hiyo neema kwa jina la Yesu. Yesu kule nyuma tayari. Tayari. Karaba sheterebo. Ninaachilia hiyo neema. Hiyo neema. Inua tu mikono, inua tu mikono. Ijumaa niliachilia hii kitu. Mungu ananiambia tena niachilie. Kuna mtu yuko hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biashara inaenda kutoa matokeo yasiyo kwa kawaida. Take it, take it, take it, take it, take it, kwa jina la Yesu. Hiyo inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inua tu mikono, inua tu mikono, inua tu mikono, inua tu mikono. Bado sijaanza kuomba urejesho. Ili naachilie kwa wale ambao hawakuwepo Ijumaa. The mighty name of Jesus. Historia ya kwenu haitazuia hiyo neema kwa jina la Yesu. Tunaamsha. Kuna watu mnasikia historia ya kwao inaondoka, inaondoka hiyo neema ya bilionea, hiyo neema ya watu kumtegemea Mungu, wamefanikiwa, alafu ni watu waliofanikiwa kiroho na watu wanaomiliki. Mungu anaiachilia kwa jina la Yesu. Yesu huyo mwingine huyo, hivyo hivyo na umri wako. Yes, yes, hivyo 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 hivyo, hiyo inaachiliwa, hiyo touch. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Utasikia mkono wako unagusa hiyo hiyo biashara yako ndogo, Mungu anaenda kuifanya kwa namna isiyo ya kawaida. The mighty name of Jesus. Wako huo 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 wa 20,000, 30,000, hiyo hiyo mtaji wako kwa jina la Yesu. Kuna neema ya Bwana inaachiliwa, kuna neema ya Bwana inaachiliwa. Yes. Hiyo hiyo elimu yako itatokeza matokeo ya ajabu. Yes, kuna mwanamke yuko hapa, ni mfanyabiashara, ni mfanyabiashara, ni mfanyabiashara. Mungu anasema hiyo hiyo biashara yake watu watashangaa kwa sababu inaenda kuzaa 1, 2, 3 na kumfanya awe miongoni mwa wanawake ambao wamefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako. Utasikia tu Roho Mtakatifu amekugusa hapo ulipo. Hatuwezi kuwa walokole ambao tunasema Roho Mtakatifu ni msaada wetu, atusaidie kwenye vitu vingine. Yaani sisi tumebaki Roho Mtakatifu anatusaidia tu kwenye nguvu za kukemea pepo. Hapana. Biblia inasema utafanikiwa uingiapo na utokapo kwa jina la Yesu Kristo. Kipawa kilichoko ndani yako. Yes. Kuna mtu ana mtoto. Ana mtoto. Mtoto wake kuna neema kubwa Mungu ameachilia ndani yake. Mungu ameachilia ndani yake. Neema hiyo itafanya huyu mwanamke aende mbali. Yesu huyo kwanza, take it. Reba ya mwingine huyo, touch. Nikairobosea. Alisi kabisa maisha yake yameharibika. Nasikia kuna neema ya Mungu. Basi msogeze huyo, msogeze huyo. Sogeza hapa. Sogeza hapa. Muinue. Ile The mighty name of Jesus. Kuna mwingine yuko hapa ana akili sana, ana akili sana, ila wanazuia. Tunatamka urejesho, tunatamka njia ya kufunguka. The mighty name of Jesus. Yesu atafanikiwa. Kama Bwana aishivyo, milango imefunguliwa na hawa mpingao wametoka kwa jina la Yesu. Hapo. Hiyo neema imekuwa kwako. Pigia Yesu makofi. Inuka sasa, inuka sasa. Kuna mtu anatamani tuombe sasa. Simama sasa. Sema kwa jina la Yesu, chochote kile, chochote kile. Twende, tuna dakika chache. Chochote kile shetani alichoiba, tamka kwa sauti, sema chochote kile shetani alichoiba ndani yangu, ile ndoto kubwa, yale maono makubwa niliyokuwa nayo, saisi yasikike. Sema chochote alichochukua, sema rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, Bwana atanirejeshea yaliyoliwa na parare na madumado. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chochote kile nilichoibiwa, rejeshwa sasa, rejeshwa sasa, rejeshwa sasa, rejeshwa sasa, rejeshwa sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile karama, vile vipawa vilivyokuwa ndani yangu leo sivisikee, rejesha kwa jina la Yesu. Wewe uliyeiba, wewe uliyeiba, wewe uliyeiba, ninakuijilia kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Bwana majeshi, achia karama zangu, achia maisha yangu, rejesha ile amani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema rejesha, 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 rejesha. Kila mtu aanze kuomba katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nirejeshe. Wakati unasema hivyo nitakuombea baadaye dakika 3 zijazo. Rejesha, rejesha ile ndoto, rejesha yale maono, yale maono niliyokuwa najiona, yule niliyekuwa najiona mkubwa, yule ambaye saizi sijioni tena. Rejesha kwa jina la Yesu. Ile kiu ya maombi iliyokuwa inapushi mambo kutokea saizi siombe, ile kiu imekatika. Rejesha Bwana. Shetani aliyeiba aachie kwa jina la Yesu, aachie kwa jina la Yesu. Sema rejesha.